Baraka Musa Maginga, mkurugenzi wa hospitali ya SDA Pasiansi iliyoko hapa Pasiansi jijini Mwanza. Niko hapa kwa ajili ya kukutaarifu machache au kukupa taarifa ya mambo machache ya vile ambavyo tunaweza tukafanya katika hospitali yetu hii hapa Pasiansi. Tunatoa huduma nyingi mbalimbali kuanzia ushauri pamoja na kupima magonjwa mbalimbali, lakini vile vile tunatoa huduma za kuona wagonjwa wa ndani na wagonjwa wa nje. Nikisema wagonjwa wa nje namaanisha wagonjwa wanaokuja na kuondoka siku hiyo husika. Lakini vile vile katika wagonjwa wa nje tunaweka katika makundi maalum. Wanaweza kuonwa katika daktari wa level ya daktari wa kawaida, lakini vile vile anaweza kuonwa pia na daktari kwa madaktari bingwa. Kwa tuna madaktari bingwa katika maeneo yote kuanzia kitengo cha upasuaji, huduma za mama na mtoto, madaktari wa watoto, lakini kwa magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Vile vile tuna maabara ambayo kwa kweli imejitosheleza kuweza kufanya uchunguzi wa kutosha kulingana na level yetu ya hospitali na huduma ambazo tunakuwa tukizitoa. Lakini vile vile upande mwingine tuna huduma za wagonjwa wanaohudumiwa kama kitengo cha CTC, lakini vile vile nikisema CTC namaanisha wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini tunafanya kliniki ya mama na mtoto kuanzia mtoto anapokuwa ametungwa katika tumbo la mama yake tunakuwa tukiwahudumia, lakini tuna pia kliniki za watoto mpaka miaka 5. Na huduma nyingine ambazo tunazitoa ni huduma za macho, huduma za meno na huduma za kufanyiwa procedure ndogo ndogo kama kusafishwa vidonda na kushonwa pale ambapo mtu anakuwa na majeraha madogo madogo. Lakini pia tuna huduma za X-ray na ultrasound, lakini katika na huduma za X-ray ambapo wagonjwa wa ndani na wagonjwa wa nje waweza kupata huduma hizo. Na mbali na hapo tumekuwa tukifanya outreach na kwenda maeneo mbalimbali kuweza kutoa huduma zetu kwa gharama nafuu. Tayari tumeshakwenda katika baadhi ya maeneo ikiwemo chuo cha mipango, tumeshakwenda katika chuo cha aviation kilichopo kule Usagara na maeneo mengine mbalimbali yakiwemo mashule mbalimbali ikiwemo shule maalum ya Islamia. Tunapokuwa tunaenda huko tunajaribu kueleza watu nini maana ya huduma tunazozitoa, lakini vile vile kutoa ushauri na nini cha kuweza kufanyiwa. Kwa upande mwingine tuna usafiri wa kusafirisha wagonjwa ambapo tunategemea kuhakikisha kwamba tutakuwa tuna cover sehemu kubwa ya jiji la Mwanza. Sambamba na hilo, tuna huduma za wagonjwa waliolazwa ndani ambao wanatakiwa wafanyiwe upasuaji. Tunafanya upasuaji mkubwa na mdogo. Nikisema mkubwa ni maana kuanzia kupasua maeneo ya kifua, maeneo ya tumbo, lakini vile vile magonjwa ya mtu kama vile amevunjika mifupa tunafanya upasuaji huo, upasuaji wa mama anayekuja kujifungua, zote hizo tunafanya. Tumebakiza eneo moja tu la kufanya upasuaji katika eneo la ubongo na uti wa mgongo na upasuaji wa moyo. Hayo ndio maeneo tutaweza kugusa kwa sasa, lakini tumejipanga kwa miaka michache kuhakikisha kwamba tunahudumia watu katika maeneo hayo yote. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tunaweza tukawapatia Watanzania kile ambacho wanaamini kinapungua katika maeneo mengine ya afya, waweza wakipata katika huduma zetu hapa. Inapatikana katika jiji la Mwanza, barabara ya kuelekea katika uwanja wa ndege, katika maeneo ya Pasiansi, katika kata ya Kawekamo jijini Mwanza, katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela.